Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea katika mitandao ya kijamii nilichokipata ni kwamba Harmonize ana kolabo na msanii kutokea kule South Africa anaenda kwa jina la Focalistic. Ngoma bado haijakuwa wazi katika mitandao ya kijamii, lakini inaonekana kabisa kwamba huyu ni msanii ambaye ataenda kufanya kazi nzuri na Harmonize. Lakini nikuibie siri, ni kwamba huyu msanii ashaifanya kazi na Diamond Platnumz katika nyimbo ya Fresh, na ni nyimbo ya miaka mingi sana iliyopita, lakini sasa hivi tunaona Harmonize kwenda kwenye album yake mpya, ameona amweke Focalistic katika album yake. Naweza kusema kwamba ni kitu kizuri kwa sababu amekutana na msanii ambaye mwenye kipaji kikubwa sana, na hasa ukizingatia wamekutana studio, wameongea vitu vingi, lakini pia kukutana huku studio sio kwa ajili ya mazungumzo au kushangaana kwamba wewe ni Focalistic mimi ni Harmonize, bali wamekutana katika studio kwa ajili ya kuweza au sio, kuna mmoja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba wamekutana kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa basi, kama unavyojua Konde Gang bana, wameweza kukutana, wameweza kuposti hichi kitu kumlazi, na tunaonekana Harmonize ana furaha kama zote, lakini pia tunaona setup ya studio iko vizuri, wapo wanaandaa kitu, Harmonize akiwa ana vibe kama lote akisikiliza beat ambazo zimeandaliwa na hawa wa South. Producer kiukweli kapika kitu kikubwa, lakini pia tunaona washikaji wanafanya vitu vikubwa. Hapa kuna Focalistic, kuna Chico a lot, afu pamoja na 18 Area Music, lakini pia anasema this is a Chaupole. Chaupole bwana ameweza kupiga hizo picha. Sasa bwana, hapa kuna huyu kuna 18 Area Music, home of Focalistic, president of Strata DJ. Huyu ni DJ. Huyu ni DJ kuna namna moja ama nyingine, lakini sidhani kama atakuwa sikosei, lakini na imani ni mtu ambaye yupo karibu sana na Focalistic. Ni local label, ni local label ya Focalistic, ambapo Focalistic 10, kuna wasanii 10 humu, kuna wasanii 10. Kwa hiyo Harmonize na amekutana na wasanii wa Focalistic nadhani wako kama 10 na tunaona wapo pia humo ndani. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, tunaona picha nyingine wakiwa wamesimama, tunaona kwenye swala hilo wakiwa wana enjoy, wanakula picha, wana enjoy, wanakula vibe, afu wakaandika wakaweka bendera ya Tanzania plus South Africa is equal to global hit. Hii ni global hit ndio ilivyoita hivyo. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona kuna sehemu wamekaa kwenye booth pale, Harmonize akaandika this one might just change the game, kwamba hii moja inaweza kubadilisha game. Unaona bana, kwa hiyo wala msichukulie poa sana. Haya, wakiachilia mbali na hivyo, tunaona kuna video nyingine wakiwa wana enjoy, au sio? Akasema double tap the screen to unmute. Kwamba bwana inabidi unmute. Hapa wameficha sound ni ngoma gani ambayo itakuja kutoka hapa. Kwa hiyo double tap alafu then iweze ku unmute. Lakini pia tunaona wakiwa studio, Focalistic pale anakula shisha, alafu akasema this is just night in the studio turning dream into sound, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo. Kuna wasanii watatu, lakini ukiachilia na hivyo kuna video nyingine ambapo tunaona pale kuna kinywaji pale, sema hello there, ni Chaupole. Tunaona Focalistic akiwa ndani ya studio zake. Nadhani hizi ni studio zake, ni studio za Focalistic, na tunaona wamefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo the way ambavyo wamempokea Harmonize, wamempokea kwa mapokezi makubwa sana na Harmonize ambaye anajiita Bad Boy Konde. Hii ni ngoma ambayo itakuja kufunika ngoma nyingine zote. Nadhani itakuwa ni hit song ambayo inapatikana katika album ambayo itakuja kutokea hivi karibuni. Sasa Ninasoma sasa upande wa mashabiki ambao wamejitokeza kuzungumzia kuhusiana na hili sakata la Harmonize kakutana kwanza na Focalistic. Mmoja ya mashabiki wakaja hapa akasema ngoma moja na Bantin Bona already done mate. Haya, mwingine akasema Konde utamua Mondi kwa pressure. Kwa maana gani? Hichi kitu ambacho anakifanya Harmonize atakuja kumua kakake kwa pressure. Lakini pia tunaona kwa hiyo mwana alisubiri atambulishwe, au sio? Ndo mshikaji wa kweli, mwingine angemkaushia onekane anashoboka. Haya, mwingine anasema kwamba we outside Tembo amesema hakikisha umefanya ngoma na Master KG, usiletee mchezo sasa. Master KG unajua ni msanii mkubwa pale South Africa. Mwingine akaja akasema kwamba Tembo, tafadhali tunahitaji collab na huyo, na asituangushe tena kwa kuimba Kiswahili kwa nyimbo hizo za kimataifa please. Kiswahili ni cha domo tu. Yani hamna kuimba Kiswahili humo, ni Kiingereza, hamna kutoa, hamna kuongea Kiswahili. Mwingine akaja hapa akasema bro, uhakika wasomi hai. Amesema humo ndani si tunamtaka Scott Map huu map au sio? Mapuma wanamtaka Mapuma. Haya, mwingine akasema kwamba sema Konde anajua kuvaa kistar, ametisha sana, muonekano wa Harmonize inaonekana ni wa kistar zaidi. Mwingine akasema kwamba du, Wanyamwezi kinyamwezi yani. Ehe, ukimwona Konde umeniona mimi. Mondi akiona hivi anajihalishia, akitoka mtafute Mapuma. Mapuma bwana ni mkali sana, mashabiki inaonekana wanatamani sana kumuona Harmonize akifanya kolabo na Mapuma. Mapuma bwana. Mwingine akasema focalistic oya da ni hatari, hata umtage focalistic but yeye akutage kwenye peji yake, YSA wanadharau sana. Mwingine akasema sema Makmuga, sema Makmuga Bombo Club umeanza kufata sasa mfumo wa aliyekutoa na hapo kidogo utapush. Hamo knows Nikao Tempela but down don't know chin oh my brother why. Mwingine sema Lord have mercy my role model we got a piano hit I believe more blessings. Mwingine we got a piano hit bombo klati chogo baba yetu mkubwa Chanize kwa Mwarabu umeulizwa unaijua afu unachekecha kama hujamuelewa. Na mwingine anasema bombo klati Simba kakiwasha naye now has come your time dude, inatoka lini? Kwamba Diamond amekiwasha kwa sasa hivi ni wakati wako wa kuja kukiwasha, ni muda wako. Mwingine anasema kwamba nikajua na mkwaju na dogolema. Mwingine anasema imeisha hiyo, linakuja soon Konde Gang, till I die. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.